Inajitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Mtazamaji, ni siku nyingine tunakukaribisha katika makala ya Maji ni Uhai, na hivi leo tunajikita katika programu ya maendeleo ya sekta ya maji, yaani WSDP. Programu hii inalenga kufanikisha utekelezaji wa miradi ya usimamizi na uendelezaji rasilimali za maji, upatikanaji wa maji safi na salama na miradi ya usafi wa mazingira hapa nchini.
Wizara ya Maji heko, kazi inaendelea na mtu wa mama ndoo. Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa kwa kasi. Pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita.
Awamu ya tatu ya programu hii imezinduliwa na inatekelezwa kuanzia mwezi Julai mwaka 2022 hadi Juni mwaka 2026. Katika programu kubwa barani Afrika, hii ni mojawapo ambayo inasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amenuia kumtua mwanamama wa Tanzania ndoo ya maji kichwani, mijini na vijijini.
Programu inatumia utaratibu ambao umekuwepo na tumeongezea baadhi wa kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza. Kuna government funding ambayo inatengwa na Wizara ya Fedha. Kuna basket funding ingawa imepungua, lakini kwa wadau ambao watakuwa interested wanaweza wakachangia kwa kupitia mfumo huo. Kuna earmarked funding ambayo mdau anaweza akachagua eneo moja kwa moja ambayo yuko interested akafund na kutekeleza. Kuna innovative financing kama P4R na IFFOBA na nyinginezo, na kuna loans to basins, basin water boards and mamlaka za maji. Kuna National Water Fund na kuna private sector and PPP window. Sasa ukitizama kicomponent, jumla ya mahitaji ya fedha kwa ajili ya kutekeleza programu yetu hii hapa ya sasa hivi ni 6.46 billion USD, na tunaona mchanganuo wake hapo kwa kila component. Zitapatikana vipi hizi? Kama tulivyosema awali, tuna political environment nzuri. Kwa hiyo tunachohitaji ni commitment and hard work. Zaidi ya yote, ningependa kuongeza vile vile, inahitaji tuendelee kufanya kazi kwa umoja kama tulivyofanya mapitio, kama tulivyoshirikiana kuandaa programu hii kwa umoja. Basi umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tushirikiane kwa pamoja, tuwe na umoja katika kutekeleza programu hii.
Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso ndiye mgeni rasmi katika kuzindua awamu ya tatu ya programu hii jijini Dodoma. Gharama za utekelezaji wa programu ni dola za Marekani bilioni 6.46 ambazo zinapatikana kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wako bega kwa bega na serikali katika kufanikisha huduma ya maji hapa nchini.
On behalf of the development partners, I reiterate our commitment to provide continued support throughout this phase 3 of the Water Sector Development Programme. Together, we will reach more people with access to sustainable water supply, sanitation and hygiene services, mitigate and adopt climate change effect, and improve the stewardship of Tanzania's water resources.
Uzinduzi huu ulienda sanjari na hotuba za wadau mbalimbali wa sekta ya maji kutoka nje na ndani ya nchi.
Lakini sisi kwa mkoa wa Dodoma, ukisema maji kila mtu anaguswa kwa haraka zaidi huenda kuliko maeneo mengi, kwa sababu tunafahamu mkoa wa Dodoma bado unayo changamoto kubwa ya maji, hasa kutokana na ongezeko kubwa la watu ambao wameendelea kuingia katika mkoa wa Dodoma tangu ulipokubalika sasa, ulipopendekezwa, ulipoamuliwa kuwa makao makuu ya nchi ya Tanzania. Nikisema tu kwa hali ya upatikanaji wa maji kwa mkoa wa Dodoma, kwa upande wa vijijini mpaka sasa upatikanaji wa maji ni asilimia 65.1 na upande wa mji ni asilimia 57. Mheshimiwa Waziri, nilipokuwa nasikia mpango huu unasemwa, nikawa nasema natamani kama wote walete Dodoma makao makuu ya nchi ili mambo yawe mazuri, ili hadhi ya mkoa wa Dodoma iendane endane na ile sura ya makao makuu.
Nimeshuhudia serikali kupitia Mheshimiwa Rais wakiwa na dhamira kubwa ya dhati ya kufanya sura ya makao makuu ifanane na makao makuu yenyewe. Lakini maji kwa sababu si kitu unakinunua tu unakiweka hapo, kwake imekuwa ni changamoto, inataka utayari na uamuzi. Nafahamu miradi mikubwa ambayo imedhamiriwa kuja katika mkoa wa Dodoma ambao huenda ikaja kumaliza tatizo la maji kabisa, lakini wananchi wetu changamoto yao unapoambia kesho kutwa, wao wanasema nataka maji ya leo. Sasa Mheshimiwa Waziri, pamoja na awamu hii ya tatu nzuri imeelezwa, mimi maombi yangu tu mkoa wa Dodoma upewe uzito wa pekee kulinganisha na maeneo mengine.
Honourable Minister, we look forward to the continued partnership with the Ministry of Water in the implementation of the third phase of the Tanzania Water Sector Development Programme. We appreciate the existing dialogue mechanism between the Ministry of Water and the development partners. It is our sincere expectation that both parties will commit to the existing dialogue mechanism in order to periodically review the implementation progress of the programme. As we all know, when the interventions are won, what is far away comes. Asante sana.
Katika programu ya maendeleo ya sekta ya maji awamu hii ya tatu, matarajio yetu ni kwamba tutazifikia shule za msingi 2800 na shule za sekondari 1400 ambazo tunatarajia kuzijengea vyoo bora, kuziwekea miundombinu ya maji na vifaa vya kunawia mikono. Aidha, waratibu wa shughuli za usafi wa mazingira shuleni na walimu wataendelea kupewa mafunzo ili kuimarisha usimamizi wa usafi wa mazingira katika shule hizo za msingi na sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa programu hizi mbalimbali hii, lakini hata na programu mbalimbali mlizo nazo inatunufaisha sana, sio kwa shule hizo za msingi na sekondari peke yake, lakini hata katika vyuo vya kati na vyuo vikuu.
Kwa kifupi sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tumeweza kufanikiwa. Kwa mfano, kaya ambazo zilikuwa na vyoo bora mwaka 2012 ilikuwa ni asilimia 19.5 tu, lakini kwa mwaka huu tunavyozungumza tunazo kaya zenye vyoo bora asilimia 72.6 kwa sababu ya mchango wa maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile tumeweza kupunguza nyumba au kaya ambazo hazina vyoo kabisa kutoka asilimia 20.5 mwaka 2012 na kwa mwaka huu ni asilimia 1.4 tu za kaya hazina vyoo kabisa kwa sababu ya mchango wa uwepo wa maji. Na vile vile mwaka 2012 ni asilimia 6.9 tu za kaya zilikuwa zina sehemu nzuri za huduma ya kunawa mikono, lakini kwa mwaka huu tuna asilimia 42 ya kaya zina sehemu staha kabisa ya kunawa mikono na kampeni bado zinaendelea. Lakini kwa upande wa vituo vya kutolea huduma, tangu mpango huu ulipoanzishwa tuna vituo vya kutolea huduma 1534 vipya ambavyo vimefikiwa na huduma nzuri ya maji, na kwa sasa huduma katika vituo hivyo viko salama kabisa, kwamba wana huduma ya maji safi, wana vyoo bora na sehemu nzuri sana ya kunawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mategemeo yetu sasa katika mpango huu wa tatu ambao na sisi tulikuwepo tangu mwanzo na tunashukuru kwamba tumeshirikishwa. Tunategemea nini katika safari yetu iliyoko mbele yetu? Moja, tunategemea sana kuimarika kwa afya ya jamii, maji yanavyokuwa yanazidi kuwa karibu na wananchi. Tunategemea vile vile kwamba kila kaya ifikapo mwaka 2025, sisi tuko very optimistic kwamba kila kaya itakuwa na choo bora, maana tuna mpango madhubuti, kwa sababu ninyi mnatuwezesha nasi tunaingia vitani kuhakikisha kwamba afya kwa kuanzia nyumbani inakuwa bora. Tunategemea kupunguza sana magonjwa ya milipuko kwa sababu ya kuwepo kwa huduma za maji. Tunategemea kwamba tutakuwa na sehemu nzuri za kunawa katika sehemu nyingi, miundombinu ya kuondosha maji taka, sewage system. Katika mpango huu pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafurahi kwamba Upo mpango wa kununua magari ya kuondosha taka, maji taka na ujenzi wa mabwawa ya maji taka. Tunafurahi sana. Nasi Wizara ya Afya tunakwenda kuongeza vituo ambavyo vitakuwa na maji safi na mifumo mizuri ya kuondosha maji taka. Tunategemea vituo vipya 3500.
Huduma imeendelea kuboreka toka tulipoanza kutekeleza WSDP 1 mwaka 2006, na pia mtakumbuka tulipoanza WSDP 1 tulianza na changamoto. Hiki ndio kile kipindi ambapo tulikuwa na miradi ya vijiji 10. Pamoja na maboresho makubwa yaliyopatikana katika WSDP 2, ambapo kwa sehemu kubwa ilifanya marekebisho ya ile phase 1 au awamu ya kwanza, tumechukua kama sehemu ya kujifunza katika kuelekea WSDP 3, kwa maana mambo gani tukayaboreshe zaidi. Kwa hivyo tunategemea katika WSDP 3, kama ambavyo imeongelewa na mwasilishaji, mambo makubwa ambayo tutayazingatia ni pamoja na ushirikiano na ushirikishwaji wa wadau wote kwa ujumla wake.
Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso anatumia wasaa huo kutoa kongole kwa jitihada kubwa zinazofanywa na wadau mbalimbali wa sekta ya maji.
Lakini lazima tukubali. Mficha maradhi kifo kitafanyaje? Kitamuumbua. Programu ya kwanza hatukufanya vizuri. Programu ya awamu ya kwanza hatukufanya vizuri. Mimi nimepata bahati ya kuingia katika Wizara ya Maji nikiwa naibu waziri wa maji. Hali ilikuwa mbaya sana, na ndio maana kama utaona watu wametoa fedha 90%, programu ya pili wametoa 37%. Imani ilikuwa ni ndogo katika sekta yetu ya maji. Nyinyi mnakubali na mnakumbuka katika historia ya wizara yetu ya maji, sisi viongozi wenu tuliwahi kupita katika bunge, waheshimiwa wabunge wanatupigania sisi tuongezewe fedha, lakini sisi tulisimama tukasema msituongezee fedha, fedha hizi zinatosha, lazima twende tukatengeneze mifumo kwanza. Nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu, dhati ya moyo wangu, Katibu Mkuu, na tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais zimfikie, kwa kuona busara ya wahandisi wa maji kuja chini ya wizara yetu ya maji na kuanzisha wakala wa maji vijijini. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Tumeanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA. RUWASA ni taasisi ambayo imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kushughulikia maji vijijini. Leo hii RUWASA imeanzishwa inakwenda miaka miwili mitatu sasa, lakini ipo kama ndama, imezaliwa na kwenda. Tuliainisha miradi ile yote ambayo ilikuwa inalalamikiwa 177 na tukaipa jina miradi kichefuchefu. Sasa ndani ya muda mfupi miradi 146 tumeikamilisha na inatoa maji kichefuchefu. Sasa tumekipatia, ndimpiga makofi mengi sana kwa RUWASA. Wahandisi wale wababaishaji ambao hawana sifa, bra bra maneno, hawapo katika wizara yetu ya maji. Tulichukua hatua kubwa ngumu ili kunusuru wizara hii. Hakika kabisa, hata leo mimi nisipokuwa waziri wa maji, lakini katika wizara ambazo ziko vizuri na zina imani kwa jamii, wizara yetu ya maji iko vizuri. Tujipigie makofi mengi sana. Ukisoma Mithali ya 14 mstari wa 23 unasema katika kila kazi muna faida, maneno matupu huleta hasara. Naomba twendeni tukafanye kazi ambayo itakaoleta faida kwa Watanzania. Twendeni tukafanye kazi ambayo italeta heshima katika wizara yetu ya maji. Wizara ya Maji haijaajiri vibaka. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu ambao wenye weledi wa kuhakikisha wanawasaidia Watanzania wapate huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nataka niwahakikishie na nikupongeze Mama Mnashani kwa mkutano huu, nimefarijika sana. Lakini kubwa, lazima mkubali kubadilika. Tunapozungumzia development partner, Si kwamba wanasaidia tu nchi yetu ya Tanzania. Lazima tuwe na njaa, hamu ya kuwatafuta badala wao sisi ndio kututafuta. Tuwaeleze mipango na programu zetu, tuwaeleze mwelekeo wetu, na wao wapo tayari kutusaidia. Tuwapigie makofi mengi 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 sana.
Kwa leo tunafika tamati. Tunasema mwisho wa safari ni mwanzo wa safari nyingine.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, maji, maji safi na salama, safi na salama, ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.